Nimekuja kuunga mkono tamko la Jeshi letu la Wananchi wa Tanzania kama lilivyotolewa na Kanali Mlunga. Hiyo kauli nimekuja kuiunga mkono, ndiyo kauli sahihi ya jeshi letu, ndivyo ninavyoamini, na nimemsikia anasema, na nimezungumza na waziri wetu wa ulinzi kuthibitisha kwamba hiyo ndiyo kauli iliyotolewa na jeshi letu, na akasema ni kweli na imeandikwa. Nikasema kama imeandikwa, tunaweza wazee kama sisi tukasema jambo. Akasema ndiyo. Nikasema mimi naomba niende niseme naunga kauli, naunga mkono jeshi hilo 100 kwa 100. Kwa nini? Kwa sababu jeshi letu limeundwa 1964 na baba wa taifa, likaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na limekaa hivyo tangu mwaka huo. Linajitambua, linafanya kazi, lina utii, limefanya kazi nje ya nchi na ndani ya nchi hii likijitambua hivyo. Kwa hiyo tulipopata habari sasa la pili kwamba kuna mtu au watu wanajitambulisha kama wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sisi wazee hatukufurahi. Na mimi nilifurahi zaidi niliposikia kwamba hao wanaojitambulisha au huyu aliyejitambulisha kwamba ni mwanajeshi na haridhiki na taratibu zinazosimamiwa na serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Suluhu Samia Hassan, kwamba haridhiki na kwamba wana mambo wanayotaka kama jeshi. Tulishtuka. Lakini baadaye tulipopata statement hii tulifurahi kwamba wao wanajeshi wetu wanasema sivyo. Kwa nimekuja hapa nirudie kusema katika sura yangu ile ya uzee na taasisi na raia mwema, kutoa kauli na kuomba Watanzania wenzangu.